Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila paundi hela na yanifata, najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya lahana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, nani anisaidie? Nani
Jafari, mbona sikuelewi? Kwani kulikoni?
Huwezi ukanielewa.
Unajua kiongea unazidi kunichanganya.
Hata uchanganyikiwe vipi, huwezi ukachanganyikiwa kama vile mimi nilivyochanganyikiwa.
Kwa hiyo kimaanisha kitu gani sasa?
Yule mama leo alikuja nyumbani. Alikuja ameweka mithili ya tanuri. Aliongea maneno kwa kumaanisha na aliongea matusi kwa ghadhabu.
Sawa Jafari, mimi nakuelewa. Lakini yule mama ni mtu mzima mwenye akili zake timamu. Sawa? Hawezi kuja nyumbani kwenu kuja kuchokonoa bila sababu yote ile. Kama umetoka nyumbani kwenu kwenda kumchokoza yule mama, lazima aje kukuchokonoa kupatia makavu yako. Kwa sababu yule mama anajua hawezi kuja kukutusi kabisa bila sababu yote ile. Kama kuna sababu ilitokea hapa ndio inasababisha hayo yote yawe hivyo.
Mimi yule mama sijaenda kwake. Na wala mimi sina baya na yule mama. Ni vile tu watu ambao tunatetea haki tunaonekanaga wabaya kwa watu wanaotuangalia kwa mboni za macho, tofauti na wale wanaotuona kwa fikra chanya.
Sasa nikuulize swali. Haki gani tena unaitetea kwa sasa? Eh? Haki gani unaitetea kwa sasa wakati Nuru tayari kimeshafariki? Tunafuatilia mambo gani tena kwa yule mama? Nuru tuko naye kwa sasa.
Hivi alikuja kitofauti. Taarifa iliyomleta hakuambiwa na dada yako wala hakuambiwa na mwenye kijiji yoyote yule. Ndio maana mimi imeniogopesha.
Tatizo yako wewe ni moja. Unakuwaga mzungukaji kwenye maneno yako, unashindwa ni wapi unyoshee.
Unataka ninyooshe? Itakuwaje kama nitakwambia kama Nuru yuko nyumbani kwao, kama vile maneno ya mamake ya Nuru yanavyoashiria? Na hili linaniponza mimi. Nilikuamini wewe kwa kile ulichoniambia. Leo hii ni yapi matokeo? Nimetukaniwa na yule mama mpaka kwa wazazi wangu. Ninachukiliwa kila mtu kwenye hiki kijiji kwa sababu ya kuamini ulichoniambia wewe. Nilijifanya mimi ndio mtangaza habari hapa kwenye hiki kijiji. Mpaka kwenye msiba wa Nuru nilijisikia kimbelembele, najua kuongea. Kumbe sikujua kama taarifa ambazo wewe umenipa ni taarifa za uongo za kunichonganisha na majirani na kila mtu hapa kwenye hiki kijiji. Tazama sasa. Hili limetokea leo. Yule mama ananiona mimi ni mbaya, wakati asili yangu mimi ni mtu mzuri na mimi ni mtu mwema. Hivi amesema Nuru kama yuko pale kwao. Wewe umeniambia Nuru amefariki. Ni muamini nani? Kumbuka yule ni mama yake ya Nuru. Hawezi kuongea uongo kwa mtoto wake.
Jafari, usinilaumu sana kwa hili. Kwa sababu niliyokuambia nimeyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili. Na ikiwa kama mimi ndio sababu ya kuchukuliwa hapa kwenye hichi kijiji na kukataliwa na kila mtu, naomba unisamehe. Na hili ni jambo ambalo tumeshalijulia ukweli. Na isiwe sababu ndugu wetu sisi kuvunjika. Kama nitakuwa nimekosea, naomba unisamehe.
Kidogo hapo mimi nimekuelewa. Lakini inanibidi mimi hili jambo nilifuatilie ili niweze kujua ukweli uliojificha nyuma ya hili.
Lakini kumbuka sisi ni ndugu. Lazima tushirikishane kwa kila jambo. Bado tuko pamoja.
Maria, Maria. Vipi shogangu?
Haraka huko.
Da, yaani usingeniita ungenikuta nyumbani kwenu. Maana huu mguu huyu umekuwa kuja nyumbani kwenu. Maana nina jambo ambalo lipo moyoni shoga yangu, nimeona siwezi kalala nalo, maana mapigo ya moyo jinsi yanavyonienda. Da, sijui kama ningeamka salama.
Haya basi, mimi naona ni vyema tusifike huko nyumbani. Tuzungumzie hapa.
Sawa, haijawa mbaya.
Mimi naona bora tukae tu chini ili tuongee. Ndio naambia shoga yangu.
Da, yaani nasikia taibu, sijui nianzie wapi. Maana najua na mimi ni mkosaji mbele zako. Maana kitu ambacho ulichokuwa ukiniambia siku zote, sasa hivi ndio nimeweza kukiamini.
Na kilichokuaminisha ni kipi? Maana wewe ndio ulikuwa mtu siku zote nikileta habari zangu unakuwa mbishi.
Kitu ambacho kilichoweza kuniaminisha ni kwamba niliweza kuongea na mamake ya Nuru. Na nilivyoongea na mamake ya Nuru, ameweza kunithibitishia kuwa Nuru sasa hivi ni mzima na yuko pale nyumbani kwake. Ila kitu ambacho kilichoweza kunipatia mashaka ni kwamba yeye ananiambia Nuru mpaka sasa hivi ni mlemavu. Ila wewe unanionyesha ni kwamba Nuru sasa hivi ni mzima na anatembea na miguu yake miwili. Hicho ni kitu ambacho kilichoweza kunipatia mashaka na mpaka sasa hivi sijaweza kuelewa.
Ni kweli alichokizungumza mamake Nuru. Nuru ni mlemavu, ila ambaye ni mzima ni Nurdin.
Kwani huyo Nurdin ndo nani tena?
Pacha yake Nuru.
Chake Nuru? Hivi ujue hivi sasa ndo nataka nichanganye sawa sawa.
Sikuchanganyi. Nilikuwa namuona ni Nurdin. Yule mlemavu ni Nuru. Na huyo Nurdin ndo ambaye anakuja kulipiza kisasi cha maovu yote na mateso ambayo Nuru amepitia.
Wacha we. Kwani huyo Nurdin huko kote mwanzo alikuwa wapi? Mpaka leo ndo haje kujitokeza ili kuweza kumsaidia huyo mdogo wake.
Yaani Maria, ni heri ukapunguza ile sauti lako asiwe anapita hapa Nurdin akusikie. Maana hizo kauli zako hiyo, anaweza taka kufikiria kuwa uko miongoni mwa wale waliomtesa ndugu yake.
Yaani ina maana kwa sasa hivi kijiji ndio kinataka kuwaka moto sababu ya kisasi cha huyo Nurdin.
Yaani sio moto Maria alivyokuja kulipiza kisasi kwa maovu na mateso ambayo Nuru amepitia ingawa yeye alikuwa hayupo. Ndugu yangu, jichunge.
Yaani unamaanisha kwa kijiji kizima tutalipia mateso ambayo Nuru amekuwa anapata kwa huyo mamake mdogo?
Haimaanishi kuwa anakuja kulipiza kisasi kwa wanakijiji wote, ila walengwa wapo. Na isitoshi, inabidi wewe uwe makini sana kwa mazungumzo yako ya wewe na Ana. Bimana usije ukawa mwao walengwa nao wazungumzie.
Sawa. Ila na imani atalipiza kisasi kwa wale ambao walikuwa na matatizo na Nuru. Maana sisi wengine tulikuwa hatuna kabisa ubaya na Nuru. Ila na kuhusiana na Ana, mimi naona ni vema. Maana yule ataenda kupata malipo ya kazi ambayo alikuwa akifanya. Maana ndio mtu ambaye alikuwa anahusiana muda mwingi sana na kila kitu kwa mateso ya Nuru.
Ndio maana nakwambia hivi, jitahadhari naye na uwe mbali naye. Usije ukaweka nawe mwalengwa, maana Nurdin alivyokuja, ndugu yangu. Nafikiri umenielewa.
Sawa, nashukuru shoga yangu.
Njoo kidogo na maongezi na wewe. Habari yako?
Salama Nuru.
Mimi si Nuru. Najua ni mengi sana ambayo umeyasikia kuhusu hili, lakini natumai ulivyokutana na mimi utakuja kupata undani na kujua mengi kuhusu mimi. Najua unavyoniona ni kweli nafanana Nuru, lakini mimi si Nuru, bali Nuru ni mdogo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na ninavyokutazama ukweli umefanana na Nuru vile vile. Utofauti ni kwamba wewe ni mzima, Nuru ni mlemavu. Lakini kama wewe si Nuru, Wewe ni nani na umetokea wapi?
Vizuri sana. Unajua nikwambie kitu. Upepo unapovuma huwezi kujua unatokea wapi na unaelekea wapi. Lakini kwenye masikio yako utasikia tu upepo. Ndivyo nilivyo mimi. Toka nilivyofika hapa, hakuna mtu anaamini kwamba mimi ni Nurdin. Watu wote wanaamini kwamba mimi ni Nuru. Kwa hiyo na imani mmebahatika kusikia jina langu. Naitwa Nurdin. Kuna kitu kimoja ambacho kimenileta hapa. Na kama nimechukua nafasi hii ya kuweza kutafuta wewe, ni kutokana na vile vitu ambavyo nilivyovisikia vikitoka kwenye mdomo wako. Mbele ya rafiki yako. Ndio kwa maana nataka kujua unawezaje kunisaidia.
Ni kweli nimebahatika kulijua jina lako. Unaitwa Nurdin. Lakini kama wewe ni mkubwa wake Nuru, kwa nini mmefanana kila kitu? Au labda inawezekana wewe ni pacha wake. Na kama wewe ni pacha wake, ulikuwa wapi siku zote hizi? Hivi unajua Nuru alipitia mangapi? Hivi unajua Nuru aliteseka kwa kiasi gani? Alafu siku zote hizi ana mkubwa wake kama wewe, wenye mwili, nguvu na kila kitu ambacho alikihitaji wakati wewe hukuwepo, ili aweze kunasuka kwenye matatizo ambayo alikuwa akimkabili. Jitizame, kijana shupavu, machachari, mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kutoa msaada wakati wote ambao unahitajika, lakini haukuwepo. Sisi ndio watu pekee ambao tulikuwepo hapa kwa kumsaidia Nuru. Tungefanyaje sisi? Watu wake wa mbali, lakini marafiki zake wa karibu. Tungewezaje kumkabili yule mama shetani mwenye mapembe mawili aliyekuwa akimfanyia manyanyasaji, mateso bila hata kujali wanakijiji tunamwangalia kwa jicho lipi? Lakini wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa zako huko? Ndio nimeamini kwamba watu sisi tumevua utu. Muda mwingine tunakuwa tunakosa kuonesha thamani yetu mbele ya macho ya watu. Na imani laiti Nuru angejua kama na mkubwa wake kama wewe.
Inatosha! Ngoja nikwambie kitu. Japokuwa jogoo huwika alfajiri, haimaanishi hiyo ndo sababu ya alfajiri hiyo kufika. Muda huo ndio muda sahihi ambao nilitakiwa kufika katika hichi kijiji chenu. Kwenye dunia watu tunazunguka, ndivyo vile vile na watu huwa tunapishana. Utakayemuona leo sio utakayemuona kesho, na ukibahatika kumuona kesho lazima utakuta tofauti. Mimi na Nuru tulizaliwa siku moja, tulizaliwa saa moja kasoro dakika, na ndio kwa maana nilikuwa mkubwa wake. Maumivu ya Nuru ni jeraha kubwa katika moyo wangu. Baada ya kutengana mimi naye, tulikuwa tupo bado wadogo. Alikuja kuishi na mamangu mdogo baada ya matengano ya babangu na mamangu. Babangu kushindwa kuthamini upendo wa mamangu, ilimlazimu mama yangu kukimbia. Mamdogo, muda wake umefika. Sintojali kwa sababu sasa hivi sio tu moyo wangu uliojaa kisasi, hata jasho inayotiririka kwenye uso wangu inaashiria kisasi ambacho nakuja kukifanya kwenye hichi kijiji. Na kama nimekutafuta wewe ni kwa sababu pia kwenye uso wako inaonyesha alama kubwa ya kwamba unatafuta kulipiza kisasi cha Nuru. Sasa basi, kila aliyehusika kwenye hilo tukio la kumtesa mdogo wangu Nuru, hata kama awe alishirikiana na mamangu mdogo kwa kukaa tu kwenye kiti kimoja na kujadiliana hayo, nimekuja kummaliza mazima.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na kiwa huyo ukakamavu unaonionyesha na huyo msimamo wako utaendelea kusimama nao, sina budi ya kukusaidia, lakini kutakuwepo na masharti, kwa sababu unachokuja kukifanya ni maangamizi. Katika maangamizi yako hakikisha huachi alama, na kama utaacha alama, basi acha alama zako, usije ukaacha alama inayohusikana na mimi kamwe, kwa sababu mimi na sifa zangu kwenye hiki kijiji ambazo sitaki nizipoteze.
Siku zote kwenye maisha, mtu anayetenda maovu anajiona yupo sahihi, lakini huko nyuma anakuwa anatoa machozi ya watu, na machozi yale yanakuwa yanaacha maumivu makali ndani ya mioyo yao. Kitendo cha mamdogo alichokitenda, na kuhakikishia kwa namna moja au namna nyingine, nitahakikisha amezikwa makaburini, si kaburi, makaburini. Nina shida ya kila kiungo cha mwili wake, kila kiungo cha mwili wake kiwe na kaburi lake. Kose usihofu, mimi ni Nurdin. Naacha kila mtu aendelee kuamini ya kwamba mimi ni Nuru.
Sawa Nurdin, moyo wako unawaka moto, hisia zako zinaenda kukutawala, lakini hakikisha kwenye mambo yako ambayo unaenda kuyafanya umedili na wale wahusika, na chunga usije ukaua wale ambao hawana hatia, kwa sababu wamejaa kwenye hiki kijiji. Hivyo basi sina budi ya kukusaidia kama unavyotaka, na wala siko hapa kwa ajili ya kukuziwia. Fanya kile ambacho ni sahihi.
Ni vizuri, ni vizuri. Unaonekana mwenye akili. Nahitaji kuungana na wewe kwa hili. Nitatenda haki sawa na haki, maovu sawa na maovu. Sina muda wa kupoteza kwenye hichi kijiji, lakini nikuja kuonesha uwezo wa uwezo wangu ambao unaweza. Utarudi kuniona kama jinsi tulivyokutana tena. Kila laheri.
Bwana Jafari, nakuaje kaka?
Ndiyo, salama. Nyumbani wazima.
Da, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, bila shaka nilikuwa naelekea nyumbani kwenu kuja kukuona. Maana toka juzi kati tulivyokutana turudi tena kukutana.
Yaani kaka, hapa bila shaka ulikuwa umenikosa. Ulikuwa umenikosa kabisa, kwa sababu hivi niko katika mizuru mizuru yangu nini, nazunguka zunguka mili tatu, si unajua tena maisha ya kijana.
Ni kweli, alafu mambo mengine ni aje?
Mambo mengine shwari, lakini ni vile tu kuna jambo ambalo limejitokeza hapa kati na linijia zito pale ambapo nilipolikuja kulipokea ndani ya masikio yangu. Nimeshindwa jinsi gani ya kuistahimili, lakini nitajua jinsi gani ya kudili nalo.
Jafari, unajua vitu kama hivi haviwezi kanishangaza. Kwa sababu ni muda mrefu tu sana tumeshavizoea habari kama hizo. Tumezizoea. Alafu nashangaa bado naendelea tu kufocus nazo.
Ni kwa sababu hii imekuja tofauti. Kwa sababu hii imenifanya mimi kuonekana mjinga pale ambapo nimezani kwamba mimi ni mjanja. Kwa sababu hata wewe nikikwambia utachukulia tofauti. Yote ni kutokana na kile ambacho mimi nilikishuhudia kwa macho yangu mawili na kile nilichokisikia kwa masikio yangu mawili.
Una maana gani?
Ndiyo, unataka kujua maana yangu. Maana yangu ni kwamba habari zilizovuma hapa kijijini zinazomhusu Nuru, sasa hivi ndio nimekuja kupata mwanga. Hivi unajua kama Nuru ana ndugu yake ambaye ni Nurdin, na huyu jamaa amefanana kila kitu.
Jafari, siwezi kuamini kama umeamini kile ambacho ulikuwa ukiamini siku zote zile. Yule uliyomuona wewe sio Nurdin kama nilivyokuambia. Yule ni Nuru, alikuja kulipiza kisasi.
Ndiyo, amini usiamini, najua kama siku zote imani inakuja kwa kusikia, lakini huwa inakuja kupata nguvu pale ambapo inathibitisha kile ambacho umekisikia. Ukweli ni kwamba yule jamaa alimaanisha alichokuwa anaongea. Sijui kama unanipata mimi au labda bado unafikiri kama tuko katika zile stories hapa juzi tu. Mimi ninachokwambia ni kweli. Yule jamaa hajafanana na Nuru tu kwenye uso, hata majina yao kama unavyosikia. Na yule jamaa ameniweka wazi kwamba yeye ni pacha wake. Lakini wewe sikushangai. Ni kwa sababu wewe huwa unaamini mambo ambayo dada yako anakwambia, lakini unakuwa mgumu wa kuniamini mimi. Sasa basi, sitengenezi imani kwako kwa yale ninayokuambia, lakini nakwambia kitu ambacho mimi nimekiona kwa macho yangu.
Na kuzoea siku zote wewe ni mbishi. Lakini sikia nikwambie jambo Jafari. Yule unayemuona wewe Ni Nuru aliyejificha ndani ya jina ya Nurdin. Sasa mimi siwezi kushawishika nao na wananiambia yule ni Nuru.
Niyo maongezi yetu asizai ugomvi. Haya nayokuambia leo acha kuyaamini, lakini yape muda. Mwisho wa siku utayaamini pale ambapo utashuhudia mbele ya macho yako.
Sawa. Na siku hiyo nitarizika. Lakini hapa sitorizishwa na maneno yako. Acha nisubiri matokeo, ndipo nitakapoamini.
Sawa. Na ndio maana nikakwambia kwamba sitaki kuiteka imani yako kwa maneno yangu, lakini siku ikija kutokea niyo, basi nitakuvuta masikio.
Za saizi Nuru.
Salama.
Hey, uko hapa?
Ndiyo, karibu.
Asante. Pole sana kwa yaliyokukuta.
Sasa hivi ni afadhali.
Basi acha nichukue fursa hii kukutaka radhi. Unajua ni mengi yameongeleka kwa ajili yangu mimi Ana, lakini ukweli ni kwamba mimi hata sihusiki na chochote. Najua niko karibu sana na mamako mdogo, lakini kwa kweli mimi sihusiki na kitu. Usinifikiri vibaya Nuru.
Sawa, mimi nakusikia kama unaitwa Ana. Na kwa nini ulitaka kunifanyia hivi mimi? Mimi ni mlemavu na wala sina hatia. Au ni kwa sababu mimi ni maskini?
Kama nilivyokuambia Nuru, mimi sihusiki na chochote. Unajua katika hii dunia kuna mambo mengi mwanadamu anayapitia ili amfunze jinsi ya kuishi na watu na apate kuwatambua watu. Kwa kweli yaliyokufikia hata na mimi yalinihuzunisha sana, tena sana, na nimejaribu sana kuongea na mamako mdogo aweze kubadilika, aache haya, lakini hakuweza kunisikia. Ila mimi sihusiki. Elewa, ndo ulimwengu huo na ndo binadamu. Jipe moyo, si kwamba wao ni maskini hao ni nini, hapana. Ni sehemu tu ya maisha. Jaribu kufocus na kujitia tu moyo.
Sawa, mimi nakuelewa na kukusikia, lakini ninavyosikia huona dhamira yenu ilikuwa ni moja. Mkiona mimi napitia shida na magumu yote haya, kwa nini mwanzo uliweza kushirikiana naye?
Hakika Nuru, sikujua kama tungefikia huku kote, na kwa kweli sikujua kama mamako mdogo ni mkatili kiasi hiki, na ndio maana yote niliyokuwa nikiyafanya nilifanya bila kujitambua, na ndio maana nilikuja nikakwambia naomba unisamee.
Sawa, lakini kumbuka msamaha wako wewe unaoomba umekuja nyuma, kwa sababu tayari mama mdogo ameshanifanya mlemavu na umeyajua haya kwa muda mrefu. Kwa nini ulishindwa kuniokoa kabla sijawa hivi? Je, unaona msamaha wako ni tiba tosha kweli kwangu?
Siongee hivyo Nuru, labda unaweza ukaona nimechelewa kuja kuomba msamaha, lakini naendelea kusisitiza na kuambia kuwa haya yote yametokea. Sikufikiria kama yangefikia hapa, na sikujua kama haya yote yangefikia hapa. Na binadamu yote anayetoa moyo wa msamaha haangalii muda gani anaweza ikapeleka, haangalii masaa inaweza ikapeleka. Yaani wewe ni unasamehe tu. Ndio, labda mimi naweza kuwa nimekuwa mpumbavu na ningekusaidia kwa hayo, ila nimekuja kujielewa nyuma. Ni kama vile mamako mdogo amenipumbaza kwa kweli.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wenda Mungu anaweza kukusamehe, lakini nakushauria, binadamu wa sasa amejazwa na kisasi ndani ya mioyo yao.
Huenda ni kweli mlilolitenda, Mungu atawasamehe, lakini kamwe hamtaruhusu midomo ya watu kunyamaza juu ya hili na wale wenye chuki na nyinyi kutimiza malengo yao juu yenu. Sawa, nakuelewa Ana.
Sawa Nuru, basi naomba niondoke.
Haya, karibu tena. Kumbe na wewe ni muhusika katika haya, na inaonyesha wazi kwamba ulichangia kwa Nuru kuwa mlemavu. Sasa imekula kwako. Natakiwa kujua wapi unapopaishi. Ana,